Ni saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu Afrika ya Kati. Shukran msikilizaji kwa kuchagua kuyategea sikio matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu, mimi ni Caro Robi.
Natumai umeshinda vyema msikilizaji. Naitwa Regina Mziwanda nikiwa hapa mjini Dar es Salaam.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Rwanda imehalalisha kisheria ukulima na mauzo ya nje ya nchi hiyo mmea wa bangi kwa ajili ya matumizi ya tiba.
Washikadau katika sekta ya habari nchini Kenya wameitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi wanaohusika na kueneza chuki na kuchochea ghasia nchini badala ya kuikandamiza tasnia ya uandishi habari.
Tofauti za kisheria zimetumika kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari kwa hii nchi, ambayo ni kitu ambacho hatujapendelea. Kwanza kabisa watoe vita ya siasa katika vyombo vya habari.
Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla asema athari zilizosababishwa na mkasa wa moto katika mlima Kilimanjaro si kubwa.
Madhara sio makubwa sana kiikolojia, lakini kwa sababu pia ni takriban asilimia 1.6 tu ya eneo lote la hifadhi ambalo imeguswa na janga hili.
Je, maziwa ya punda yananyweka? Tutakueleza kumuhusu mkulima mmoja anayewafuga punda kwa lengo la uuzaji wa maziwa.
Ladha ya maziwa ni tamu yenyewe, ni tamu sana, vile iko na kasukari. Hata ukipika chai usiweke sukari ama majani.
Viwanjani hii leo, mechi za kimataifa barani Ulaya zinaendelea tena hii leo kwa michezo mbalimbali. England wenyeji wa Denmark, Ureno wakichuana dhidi ya Sweden.
Karata yangu naweka mikononi mwa Waingereza. Ninaamini kabisa Waingereza wanakwenda kupata matokeo.
Haya ni miongoni mwa yatakayokujia hapo baadaye muda wa kudundadunda viwanjani utakapowadia. Jina langu ni Shadrack Mwansasu.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mapadri wawili wa kanisa Katoliki wamefikishwa mahakamani huko Vatican kwa kesi ya kwanza ya madai ya unyanyasaji wa kijinsia. Katika kesi hiyo, mmoja wa mapadri Gabriel Martinelli anatuhumiwa kwa kumnyanyasa kingono mvulana aliyekuwa anahudumu madhabahuni katika misa zilizokuwa zikiongozwa na Papa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro, na mtuhumiwa mwingine Enrico Radice anatuhumiwa kwa kuyaficha maovu hayo. Mwandishi wetu Hamida Abubakar ana maelezo zaidi.
Kesi hiyo iliyothibitishwa wiki hii na ofisi ya waandishi wa habari ya kanisa Katoliki huko Vatican ni kesi ya kwanza dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia unaotekelezwa na viongozi wa kidini kupelekwa mahakamani. Hata hivyo, kesi hiyo imehairishwa kwa wiki 2 na ripoti zinasema kuwa unyanyasaji huo unadaiwa kujulikana miongoni mwa viongozi wa Vatican miaka 8 iliyopita, lakini tukio hilo liliwekwa wazi mwaka 2017 na waandishi wa habari waliokuwa wakifanya uchunguzi na kupata ushahidi kutoka kwa mvulana mmoja aliyekuwa akilala chumba kimoja na mwathiriwa huyo wa tukio hilo la unyanyasaji. Hata hivyo, Papa Francis amechukua hatua kadhaa za kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia ndani ya kanisa, lakini wakosoaji wamesema kuwa amechelewa sana kutambua kiwango cha unyanyasaji unaoendelea nje na ndani ya kanisa.
Jumuiya ya Umoja wa Ulaya imekubali kuiwekea Urusi vikwazo kutokana na sakata la kumlisha sumu mwanasiasa wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Hatua hizo zilizopendekezwa na Ufaransa pamoja na Ujerumani zimewalenga raia sita wa Urusi na taasisi moja ya utafiti inayoaminika kuhusika katika shambulio hilo la bwana Navalny. Lakini waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov amesema kuwa nchi yake italipiza kisasi mara tu vikwazo hivyo vitakapowekwa. Urusi imekuwa ikikanusha vikali tuhuma hizo za kumlisha kiongozi huyo wa upinzani sumu ya kuwa mishipa ya fahamu aina ya Novichok. Wizara ya afya nchini Kenya imeonya kwamba wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona linatarajiwa nchini humo. Wizara hiyo ya afya imeonya kuwa wakati wa wimbi hilo la pili, visa vya maambukizi vitaongezeka zaidi. Baadhi ya sababu inakisiwa kuwa ni kutokana na Kenya kuruhusu tena shughuli za kawaida pamoja na biashara kuendelea. David Wafula anaarifu zaidi.
Akizungumza na BBC, mkurugenzi mkuu wa afya kutoka Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth amesema kwamba kuruhusiwa tena kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kufunguliwa kwa shule kutasababisha kile kinachodaiwa kuwa wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19. Ametabiri kwamba maambukizi huenda yakafanana na yale ya kwanza, huku wengi watakaoambukizwa wakionyesha dalili chache sana za virusi hivyo. Wizara imesema kwamba inafuatilia kwa karibu sana hatua ya kufunguliwa kwa shule. Kufikia sasa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na kidato Cha nne wamerejea shuleni. Serikali imesema kwamba inatekeleza sampuli ya maambukizi baada ya siku 10 na nia ya kutathmini athari ya maambukizi katika shule. Kumekuwa na ongezeko la maambukizi tangu kupunguzwa kwa baadhi ya vikwazo. Baa zimefunguliwa, migahawa imeanza kuuza mvinyo na masaa ya amri ya kutotoka nje imepunguzwa.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Raia wa Nigeria wameghadhabishwa na kitendo cha kutangazwa kwa kikosi kipya kitakachochukua nafasi ya kikosi tata maalum cha polisi cha kukabiliana na wizi kinachofahamika kama SARS ambacho kilivunjwa kufuatia maandamano ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mkuu wa polisi nchini humo Mohamed Adam ametangaza kwamba SWAT itatekeleza majukumu ambayo yalikuwa yakifanywa na SARS. Hata hivyo, raia wengi nchini Nigeria wakiwemo wanamuziki mashuhuri kama vile Davido na Falz kupitia hashtagi maalum iliyobuniwa wakati huu wameunga mkono maandamano hayo. Na hatimaye ni kwamba mamlaka nchini Somalia imesema kuwa imekamata tani 79 za kemikali aina ya sulfuric ambayo kundi la wanamgambo wa Islamic State wanadaiwa walikuwa wanaenda kutumia kutengeneza vilipuzi. Maafisa wa ujasusi nchini humo nao wamesema kuwa watu kadhaa wamekamatwa kwa kuingiza kemikali hiyo kinyume na sheria nchini Somalia. Tangazo hilo limetolewa wakati Somalia inaadhimisha miaka 3 ya shambulio la kigaidi katika mji mkuu wa Mogadishu ulioua zaidi ya watu 600. Hii ni BBC.
Taarifa ya HabarizaduniaZBBC imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo ya DirayaDunia unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com au kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza pia kututolea maoni yako msikilizaji na nambari yako ya simu, nasi tutakupigia tutakapopata wasaa. Katika ukurasa wetu wa Facebook ndipo utakapotuachia nambari hiyo ya simu. Hii leo uko nami Caro Robi nikiwa studio zetu za mjini Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam. Karibu Regina.
Swadakta, tuko pamoja namna hiyo. Na tunaanzia nchini Rwanda ambako Rwanda imehalalisha kisheria ukulima na mauzo ya nje ya nchi hiyo mmea wa bangi kwa ajili ya matumizi ya tiba ili kupata fedha. Kikao cha baraza la mawaziri kilichokaa Jumatatu kiliidhinisha miongozo juu ya ukulima, usindikaji na mauzo nje ya nchi hiyo mimea ya matibabu ya thamani ya juu nchini Rwanda. Akizungumza na televisheni ya taifa hilo hivi leo, waziri wa afya wa Rwanda Dr. Daniel Ngamije alisema mimea hiyo inajumuisha bangi. Taarifa zaidi na Yves Bucyana.
Kikao cha baraza la mawaziri ndicho kilichoidhinisha na kutoa miongozo juu ya ukulima, usindikaji na mauzo ya nje ya mimea ya matibabu yenye thamani ya juu inayopatikana hapa nchini Rwanda. Akizungumzia katika televisheni ya taifa, waziri wa afya Dr. Daniel Ngamije alisema mimea yenye thamani ambayo kilimo na mauzo yake yaliidhinishwa na baraza la mawaziri inajumuisha bangi.
Ni ibihingwa nk'uko mubivuze ngandurabukungu bisanzwe mu gihugu, birahari, ntabwo ari ibihingwa bidasanzwe.
Tunataka kutoa mchango kwa vituo vya utafiti na sekta ya madawa kwa kutoa rasilimali ili tupate faida ya fedha.
Gusa ikigiye gukorwa ni ukubihinga mu buryo bwa kinyamwuga, bigahingwa, bigatunganywa kandi bikoherezwa hanze.
Kuna viwanda vinavyotengeneza madawa yanayoponya maumivu makali na pia tiba kwa wenye matatizo ya maumivu ya kichwa.
Gukora imiti, cyane cyane imiti yifashishwa mu kurwanya cyangwa se mu kuvura abarwayi bafite uburibwe bukabije.
Nchini hapa aina yoyote ya matumizi ya bangi kama uvutaji na biashara yake ni marufuku na ni kosa la jinai. Waziri Ngamije amesema watatoa leseni kwa wakulima na kuhakikisha sheria ya matumizi yake kwa njia haramu itaendelea kuchukua mkondo wake.
Ni ikimera kigiye guhingwa mu buryo butekanye, kandi n'abemerewe kubikora bagomba kujya batabibeshya, bagahabwa uruhushya, bakabihinga ahantu hazwi hatekanye, bikanoherezwa hanze kugira ngo inganda zikora imiti zibe zabasha kubona ibyo zikeneye.
Tunataka kuhakikisha kwamba kilimo cha mmea huu kitafanyika katika njia iliyo salama na kwa watu ambao watapewa leseni kushughulikia kilimo hicho. Ni vizuri ila watu wafahamu kwamba uvutaji bangi na matumizi yake kwa njia haramu yanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Oya, ntabwo bigomba guha icyuho ababikoresha nk'ikiyobyabwenge kuko.
Kwa mjibu wa sheria iliyopo, ukipatikana unalima au kuuza bangi nchini Rwanda unaweza kuadhibiwa hadi kifungo cha maisha jela, huku mvutaji akikabiliwa na kifungo cha miaka 2 jela. Mwaka jana soko la bangi la dunia lilidhaniwa kuwa na thamani ya dola bilioni 150 kulingana na benki ya Barclays. Upande wa kilimo, Rwanda ilikuwa inategemea hasa chai na kahawa. Mimi ni Yves Bucyana, DirayaDunia, BBC.
Nam, tukiwa bado na suala hilo la uuzaji ama upanzi wa bangi na matumizi yake, Mutethia Mutegi ni mwanaharakati anayepigania ukuzaji na matumizi ya bangi nchini Kenya. Nilizungumza naye hapo awali kutaka kufahamu kama ni wakati wa nchi nyingine Afrika Mashariki nao kuiga mfano wa Rwanda.
Nimesikia kuhusu Rwanda na nchi zinginezo na pia majimbo ya Amerika wamekubali uhalalishaji wa bangi. Pia mimi naona huo ni mwelekeo mzuri mwema sana, kwa sababu yale manufaa yatakayokuja kupitia huu mmea ni mengi sana mno.
Ukizungumzia manufaa mengi mno unakusudia nini? Manufaa pengine ya matumizi ya bangi ni yapi?
Manufaa ya huu mmea, kuna dawa. Huu mmea bado unatoa mafuta, mafuta ambayo yanalika, na bado huu mmea ni wa ajabu sana kwa sababu bado unaweza toa mafuta ya kuendeleza mashini ile inayoitwa biodiesel. Bado ukiangalia mbegu zake, hemp seeds, ni chakula, ni superfoods. Pia huu mmea ukiangalia wakati unapandwa kwa shamba, huu mmea unaweza kukandamiza magugu, na pia ni mmea ambao unasaidia kuconserve environment kwa sababu unahitaji maji kidogo sana ukilinganisha na hizi mimea zingine kama pamba zinazotoa nyuzi za kutengeneza nguo.
Bwana Mutegi, pengine nikikukatiza kidogo hapo. Mmea huu kwa mfano kwa nchi kama Kenya na Tanzania na kwingineko umepigwa marufuku.
Haya,
Huoni kwamba saa nyingine manufaa ukilinganisha na athari zake kunakuwa kidogo kuna hasara kuliko manufaa?
hii ni kwa hapana, sidhani hivyo. Nadhani manufaa inazidi zile athari zake, na athari zake nadhani zinakuja kwa vile ule mwelekeo uliochukuliwa na serikali wa kufanya huu mmea kuwa watu hawaujui, watu hawajausoma. Unaona, kile kitu serikali inafaa kufanya ni kuelimisha watu kuhusu huu mmea, ili pia watu wasikuwa wanautumia njia isiyofaa. Juu unapata bado vijana wengine ni kutokana kuwa hawana kazi ndo wanaingia kwa uraibu na mambo mengineo, lakini wangeweza kuhalalishiwa huu mmea pia. Unaweza pata labda wanaupanda na kuwa wanapata kazi hapo, kwa hivyo wanaacha uraibu ule wa kutumia kama kitu ya kuwapea tu ile furaha na najua kuwafanya wasikie tu vizuri, lakini waingie kwa huu mmea kwa ile industrial use, ile inaweza waletea manufaa ya pesa na pia kukuza uchumi wetu.
Naam. Naam, Bwana Mutegi, hebu tuiangalie bangi kiuchumi. Vipi soko la mmea huu duniani? Kuna mifano yote duniani au hata Afrika ambayo imefaulu kujipatia pesa za kigeni kutokana na bangi?
Tutajipatia aje pesa na bado serikali hazijahalalisha? Lakini ukiangalia nchi kama South Africa unaona kuna manufaa, na pia tuna kwa research zinazofanywa, utafiti unaofanywa wakati huu unaonesha kuhalalisha huu mmea zile nchi na zile majimbo, yale majimbo kwa mfano huko Amerika wale wamehalalisha huu mmea, mambo kama wizi na mambo ya uhalifu imepungua. Kwa hivyo huu mmea unasaidia aside from uchumi, unasaidia pia jamii kuishi vyema. Na tukiangalia uchumi pia, tusiangalie tu mmea kama mmea, tukiupanda tuangalie tutatengeneza na huu mmea nini? Tutatengeneza nguo, tutatengeneza mafuta, tutatengeneza nyuzi za kutengeneza vitu kama hata nanga ya meli. Kuna mambo mengi sana yanayoweza saidia uchumi. Nadhani maono yangu ni ya kweli kuwa manufaa yanazidi kwa sana kuliko zile athari zake.
Mwanaharakati huyo anayepambana ili bangi iweze kuhalalishwa, Muthethia Mutegi, akizungumza na mwenzangu Caro Robi. Mamlaka nchini Somalia imearifu juu ya kukamatwa kwa tani 79 za tindikali sulfuric acid ambayo kundi la waasi wa Al-Shabab walinuia kuitumia kutengeneza vilipuzi. Maafisa wa ujasusi pia walisema watu kadhaa wamekamatwa kwa kuingiza tindikali nchini Somalia. Tangazo hilo linakuja wakati Somalia ikiwa katika maadhimisho ya miaka 3 ya shambulio la bomu katika mji mkuu Mogadishu ambalo liliua zaidi ya watu 600. Mwaka jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliarifu uwepo wa viungo vya vilipuzi vilivyotengenezwa nyumbani, ilhali nchi hiyo ikiwa katika zuio la silaha za jadi. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa BBC kutoka mjini Mogadishu ikiwasilishwa na Paula Odek.
Maafisa wa ujasusi nchini Somalia wamesema kuwa watu kadhaa wamekamatwa kwa kuingiza nchini humo zaidi ya tani 79 ya tindikali kinyume cha sheria. Afisa mmoja mwandamizi wa idara hiyo amesema kuwa walipata habari kuwa washukiwa hao walikuwa wakisafirisha tindikali hiyo kwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab ambao wangeitumia kutengeneza mabomu. Hata hivyo, afisa huyo hajasema lolote kuhusiana na lini na wapi tindikali hiyo ilinaswa. Tangazo hilo limetolewa huku taifa la Somalia likiadhimisha miaka 3 tangu shambulio la mabomu katika mji mkuu Mogadishu ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 600. Mwaka mmoja uliopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliongeza vifaa vya kutengeneza mabomu katika orodha ya bidhaa ambazo jamii ya kimataifa haviwezi kuuza au kuingizwa nchini Somalia.
Imetimia saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni hii: Rwanda imehalalisha kisheria ukulima na mauzo ya nje ya bangi kwa ajili ya matumizi ya tiba. Washikadau katika sekta ya habari nchini Kenya wameitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi wanaohusika na kueneza chuki na kuchochea ghasia nchini badala ya kuikandamiza tasnia ya uandishi habari.
Tofauti za kisheria zimetumika kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari kwa hii nchi, ambayo ni kitu ambacho hatujapendelea. Kwanza kabisa watoe vita ya siasa katika vyombo vya habari.
Na waziri wa mali asili na utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla asema athari zilizosababishwa na mkasa wa moto katika mlima Kilimanjaro sio kubwa.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia. Kama ndo kwanza unaungana nasi, tafadhali tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Na hivi sasa tukielekea nchini Uganda, jeshi la nchi hiyo wakisaidiana na vikosi vingine vya ulinzi wamevamia ofisi za chama cha siasa cha NUP mjini Kampala kinachoongozwa na mbunge msanii Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amefahamisha BBC kuwa wanafanya upekuzi wa mavazi na vifaa vya kijeshi vinavyotumiwa kimakosa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Lori la jeshi la Uganda likisheheni askari wa jeshi la UPDF na polisi wamefika kwenye ofisi za chama cha National Unity Platform kinachoongozwa na mbunge msanii Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Barabara inayoelekea katika ofisi za NUP imefungwa na jeshi la polisi katika sehemu ambayo Bobi Wine anafanya mipango yake ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2021 dhidi ya Rais Museveni. Mmoja wa wafuasi wa Bobi Wine katika ofisi hiyo amefahamisha BBC kwamba askari hao wameingia bila kuwa na waranti ya upekuzi. Lakini msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amefahamisha BBC kwa njia ya simu upekuzi huo ni wa kuzuia kutumia sare za jeshi na vifaa vingine, sio mambo ya siasa.
No, we still have an operation that is ongoing and the operation is concluded.
Bado tunaendelea na operesheni inayoendelea mpaka operesheni itakapomalizika ndipo tutawafahamisha.
So you're only looking at not the offices, but still have other areas that we are supposed to out that operation.
Upekuzi sio wa ofisi za NUP pekee, sehemu yote hiyo ya Kamwokya. Tukimaliza upekuzi ndipo tutatoa maelezo ni vitu gani tumepata. Tunafanya operesheni ya matumizi mabaya ya sare za jeshi na vifaa vingine, hivyo upekuzi unaendelea, tutawajulisha.
After the search is we are going to judicial statement what has been recovered and the purpose. We are carrying out operations on misuse of some of the uniforms and accoutrements that are gazetted. So it is a wide operation within several areas. We shall let you know.
Msemaji wa chama cha NUP Joel Ssenyonyi amefahamisha mkutano wa waandishi habari kuwa polisi wamechukua nyaraka zao muhimu.
They have taken paraphernalia, that is red berets, t-shirts. They have taken documents. So many documents.
Wamechukua kofia, t-shirt, nyaraka nyingi za chama.
We are still trying to establish exactly. They also broke into Honorable Kyagulanyi's office, which had many sensitive documents.
Pia wamevunja ofisi ya mgombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi ambayo ina nyaraka mbalimbali muhimu zikiwemo sahihi za kumthibitisha Kyagulanyi kwenye tume ya uchaguzi tulizokusanya kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ambazo sasa hazionekani.
We were preparing to take his signatures that we have collected from different parts of the country to the Electoral Commission on Friday. Many of those documents are now missing. We are yet to hear from police why they did this, why they had to raid our place, take our paraphernalia, but most importantly, take documents, very critical documents.
Tunataka kujua kutoka jeshi la polisi kwa nini wamefanya hivyo.
We are yet to hear from police why they did this.
Jeshi la Uganda lilionya wafuasi wa vuguvugu la People Power kuacha kutumia kofia ndogo aina ya beret zinazotaka kufanana na polisi ya jeshi la UPDF, lakini mwanasheria wa chama cha NUP Asumani Basalirwa anapinga.
Sababu kofia ya jeshi iko na simbo inaitwa insignia Unaona hapa mbele crown kuonesha kila mtu hiyo ya jeshi. Sasa kofia ya People Power hakuna insignia, hakuna simbo yoyote ya jeshi, na ya People Power iko different. Na sisi wa People Power na watu wengine tutaendelea na nguo yetu.
Tangu Bobi Wine atangaze kugombea kiti cha urais dhidi ya Rais Museveni, amekumbwa na changamoto nyingi, ambapo siku ya Ijumaa wiki hii Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa hukumu kuhusu kesi anayoshtakiwa ya kuchaguliwa kimakosa kuongoza chama cha NUP na kubadilisha jina la chama hicho la zamani. Isaac Mena, DirayaDunia, BBC.
Na msikilizaji, kuna maoni kadha wa kadha katika ukurasa wetu wa Facebook kutoka kwa wasikilizaji wetu. Mashaka Subi Mkonole wa Sengerema, Mwanza, Tanzania anasema serikali ya Kenya itende haki kwa vyombo vya habari nchini humo, wasikandamizi vyombo vya habari. Edward Buchei anasema nakubali Rwanda, naona nitahamia huko muda so mrefu. Na Pascal Daniel Malia wa Field Force Arusha anasema ipo haja kwa wanasiasa kutoa elimu kwa wapiga kura kabla ya kuelekea uchaguzi huko Tanzania Oktoba 28. Fuso wa Fuso kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania, asante kwa kuendelea kuitegea sikio BBC matangazo ya DirayaDunia. Na vilevile pia King Majuto wa Geita anasema anasikiliza DirayaDunia kupitia Radio Free Africa ambao ni washirika wetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mamia ya raia pamoja na mkuu wa upinzani nchini DRC Martin Fayulu wamefanya maandamano leo mjini Kinshasa na sehemu nyingine za nchi hiyo ili kumshinikiza Rais Felix Tshisekedi kufuta hatua ya kufanya Minembwe kama wilaya mpya ya DRC. Wilaya hiyo mpya imepatikana katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa DRC, sehemu ambayo imetawaliwa sana na Banyamulenge, raia wa Kongo waliotokea nchi jirani ya Rwanda kabla ya ukoloni. Maelezo zaidi na mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelechi Msoshi.
Licha ya serikali alikataza maandamano haya, Martin Fayulu pamoja na baadhi ya raia walijitokeza barabarani ili kupinga kuwekwa kwa viongozi wa wilaya ya Minembwe, sehemu yaliyopatikana jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa Kongo. Pala hapa panaishi zaidi raia wa Kongo asili ya Rwanda ambao hadi sasa hawajakubaliwa na makabila nyingine ya Kongo kama ni Wakongomani wengine.
Maitre Blaise, president wa Banyindu. Ndio. Hatutaacha hiyo janja kupita, tumeisimamia. Mjini wa Fizi tunajua wakaaji tangu zamani, lakini udongo hakuna, udongo na wenyeji, na hiyo udongo wenyeji, hiyo udongo tutawatia wapi? Nani atakamata udongo wa mwingine?
Linalotusumbua sisi na linalosumbua raia wote ni ile kukamata udongo, maana hakuna tena udongo wa kupana kwa watu wengine. Kila mtu alishapata udongo wake tangu Wabelgiji walikuwa hapa, na tunaanza sasa kujionyesha hivi kwa sababu tulikaa nao vizuri, lakini walikuwa wako wanafanya fanya mambinu zingine zingine za kupenda kutusumbua. Wakati ndio tunaona sasa
Tuliishi na wandugu wale mzuri. Ninajua ya kwamba mu 1971 walianza mambo mabaya huyo ya kutafuta kupata udongo, na tukaimba tukasema Wanyarwanda wote warudie kwao kwa sababu wana kwao.
Kwa mujibu wa Eve Bazaiba, msemaji wa muungano wa upinzani maarufu Lamuka, lazima Rais Felix Tshisekedi afute hatua hiyo yaliyochukuliwa na baadhi ya viongozi wa jimbo kufanya sehemu hiyo kuwa wilaya mbali na sheria ya Kongo.
Kukana kabila yako tunayasa wanasema Kinyarwanda alitoka Rwanda na kunya wenye baisha kwa Bakongomani, na haiko njia ya kusema Munyarwanda wote apitie kuile njia ageuke Mkongomani bila kupita kunjia ya sharia hapa kukongo. Si hatutafanya vile siku hata moya. La Kigali kule quartier mzima wanaitaka Zaire, maana yake Bakongomani njo biko mingi. Siku hata moya hatutasema tangu leo hii ikale ya yetu kabisa, hapana.
Kuna siku kadhaa sasa vita yameripotiwa kati ya kabila za Wabembe na Wanyamulenge ambao wanafia sehemu hiyo tajiri, ambapo kabila la Wanyamulenge wanafuga ng'ombe. Kwa mujibu wa Kaliba Mulanga, mmoja wa wasimamizi wa kabila la Wabembe, lazima kabila hilo la Wakongomani wa asili ya Rwanda wakubali kurejelea kukubali kama sio Wakongomani, ili uhusiano kati ya kabila hizo mbili urudi kama ulivyokuwa.
Mzima watu wote wanalamuka, Fayulu wanatomboka. Kama wanataka tuendelee kuishi gisi tulikuwa tunaishi zamani, Kwa amani, kila mtu fasi yake anakaa, na kama kuna mengine ni baadaye.
Kabila hilo la Wakongomani ambao sio wengi kabisa, yaani Wakongomani wa asili ya Rwanda, wanakosoa baadhi ya wanasiasa kutaka kuleta chuki kati ya makabila kwa bure. Enox Bineza ni mmoja wa kabila hilo la Wanyamulenge.
Komine ya Minembwe kwa sasa inakuwa kisingizio cha uhasama wa ukabila, chuki ambalo limeundwa na wanasiasa wa South Kivu tangu sasa miaka 40, wakitaja Wanyamulenge kwamba sio Wakongomani na Wanyamulenge ni Wakongomani halisi. Unasema kwamba hawa si Wakongomani na Kongo haiwezi kuwa Kongo tena.
Swali la ardhi ndiyo msingi wa mizozo mingi nchini Kongo kati ya makabila tofauti. Mbele Chimsoshi, DirayaDunia, BBC, Kinshasa.
Tofauti zetu zinaleta ladha moja matata sana sana sana. Mbele Chimsoshi kutoka kule DRC. Na kwa hakika hivi sasa basi unategea sikio matangazo ya DirayaDunia kutoka mjini Dar es Salaam. Regina Mziwanda, mwenzangu Caro Robi kwa mjini Nairobi. Na sasa basi tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu ambaye anatomboka.
Naam, asante sana Regina Mziwanda pamoja na Caro Robi. Ni kwamba mechi za mataifa ya Ulaya chini ya shirikisho la soka barani humo kwa maana UEFA zinaendelea tena hii leo kwa michezo mbalimbali. Katika kubwa zaidi ni michezo minne ambayo itatazamwa zaidi na mashabiki wa soka ulimwenguni. Italy wao watakuwa nyumbani dhidi ya Uholanzi, lakini England wao ni wenyeji wa Denmark na Ureno watakuwa kichuana dhidi ya Sweden, huku Ufaransa wao wakicheza na Croatia. Christopher Kashililika yeye ni mdau wa soka nchini Tanzania. Je, yeye ana mtazamo gani kwenye mchezo kati ya England dhidi ya Denmark?
Kuelekea mchezo wa leo, karata yangu naweka mikononi mwa Waingereza nikiamini kwanza wanacheza nyumbani, najua ambavyo wana hamu ya matokeo, pamoja na kwamba sio mchezo wa kimashindano sana, kwa sababu ni mchezo ambao kwenye kalenda kama kalenda za FIFA, lakini wao kalenda ya UEFA. Ninaamini kabisa Waingereza wanakwenda kupata matokeo. Sina hofu sana. Ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri, akiwepo Rashford ameonekana anakuja vizuri sana, huyu Kinda anaweza, anajituma, anajitolea, na wenzetu wanaona ni heshima sana kuvaa bendera ya taifa kuwakilisha nchi.
Denmark unawatazama vipi kwa upande wao?
Denmark sio wabaya sana. Denmark ni timu nzuri, timu ambayo ina mchanganyiko mzuri, lakini mwisho wa siku ni kwamba ninaamini kabisa wanakwenda kushindana, lakini kutakuwa na home advantage kwa Uingereza. Ndicho ambacho naweza nikakisema.
Ni Denmark dhidi ya England. Lakini je, pia Kashililika anazungumziaje mchezo dhidi ya Sweden wakicheza na Ureno? Lakini kwa taarifa zilizopo kwamba huenda Cristiano Ronaldo hatakuwepo kwenye mchezo kutokana na kuwepo kwa taarifa kuhusiana na maambukizo ya virusi vya ugonjwa wa corona.
Bado karata nitakuwa naenda kuweka kwa mwenyeji Ureno anapokuwa akicheza nyumbani, pamoja na kwamba kumesikika taarifa za mshambuliaji nguli Cristiano Ronaldo kwamba ameonekana na maradhi haya ya COVID-19. Ninaamini wachezaji wenzake watacheza, watajituma kwa maana ya kulinda heshima ya nchi, hasa ukizingatia watakaocheza kwenye ardhi ya nyumbani. Ni mchezo mgumu sana, lakini ninajua ambavyo Wareno wanavyokuwa na umoja wao kwenye timu ya taifa. Kwenye timu ya taifa Wareno wako very serious kuliko maelezo, na pia sio timu mbovu, ni timu nzuri ambayo ina watu wanaojitambua, wanaweza sana, lakini yote kwa yote ni tunategemea utakuwa mchezo mzuri wenye ushindani, lakini karata yangu mimi ninawapa Wareno kwamba wanaweza kuibuka washindi katika mchezo wa leo.
Ni Christopher Kashililika huyo mdau wa soka kutoka nchini Tanzania na maoni yake kuhusiana na michezo ambayo itakuwa ikiendelea leo kule barani Ulaya. Sijui Regina yeye karata yake anaitupa upande gani, itajulikana baada ya michezo hii kumalizika. Lakini katika kuangazia zaidi kuelekea mchezo kati ya England dhidi ya Denmark ni kwamba nahodha wa klabu hiyo ama timu hiyo Harry Kane amemwambia meneja yake Gareth Southgate kwamba asiwe na hofu juu yake na huenda leo pia mchezaji huyo Harry Kane akaanza katika kikosi chao dhidi ya Denmark. Tukizidi kusonga mbele katika riadha ni kwamba bingwa wa dunia wa mita 200 Dina Asher Smith amesema kwamba alifarijika mno wakati wa kuelekea kunako michuano ya Olimpiki ya 2020 ambayo iliahirishwa, na anahisi kalenda iliyobadilishwa inawapa fursa kubwa sana wanariadha kuendelea kujiandaa. Mwanariadha huyu wa Uingereza alikuwa na matumaini tele ya kuweza kupata medali katika michuano ya Tokyo kule mjini Japan ambayo imeahirishwa hadi kufikia 2021 kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Na mashindano ya dunia yatafuatana sasa na michuano hii kwa mwaka 2022 na 2023 kabla ya michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024. Tuhitimishe na taarifa kuhusiana na mchezo wa tennis ni kwamba Mwingereza Andy Murray amepoteza mchezo wake katika raundi ya kwanza ya michuano ya Beti 1 huko Ujerumani, akipoteza kwa kufungwa seti 6-4 6-4 dhidi ya Fernando Verdasco kutoka kule nchini Hispania. Murray alipewa nafasi ya kucheza katika mashindano haya ama michuano hii na akipoteza dhidi ya mshindi nambari 62 ulimwenguni Verdasco. Sasa anakabiliwa na mchezo dhidi ya Alexander Zverev katika raundi ya pili. Na kwingineko pia Kerry Edmund ikapoteza mchezo kwa kufungwa seti 7-5, 7-6 ikiwa ni sawa na 7-1 dhidi ya Lloyd Harris kutoka kule nchini Afrika Kusini. Regina, Caro Robi, kabla sijaondoka, labda wewe leo hii karata yako iko wapi kwenye michezo ya leo?
Naam, naam, naam. Niache kama nilivyo, sitafute ubaya magharibi ya roho hiyo.
Caro Robi?
Mbona unataka kuniumbua jamani Shedi? Mimi nishakwambia mambo ya soko utakuwa unaniaibisha tu kuniuliza.
Jibu swali Caro.
Sina timu wala klabu ninayoijua.
Haya.
Ona maneno hayo
Hata kocha wa Harambee Stars mwenyewe simjui, nakiri kwa kweli.
makubwa, usimfanyie hivyo.
Mambo sijui wa wekundu wa Mshambazi sijui.
Haya, shukrani sana Regina pamoja na shukrani sana. Mimi nahitimisha dondoo za kimichezo.
BBC.
Hii ni Global News Beat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Kijana wa miaka 10 amekuwa akilala nje kwenye hema kwa zaidi ya siku 200 kama kumbukumbu ya marafiki wawili wa familia yake. Rick alifariki Februari kutokana na saratani. Kijana huyo Max Wosi amechangisha zaidi ya pauni 16,000 kwa hospitali ya North Devon iliyomtunza Rick hadi kifo chake. Furaha ya wanawake wengi duniani ni kuweza kuitwa mama, lakini wakati mwingine changamoto za maisha na afya zinaelekeza ndoto hiyo kutotimia kwa wengi. Mwanamuziki wa pop Sia amefunguka na kueleza uamuzi wake wa kuwalea watoto wawili walio na umri wa miaka 18 baada ya kushindwa kupata ujauzito. Sia maarufu kwa kibao Chandelier amefunguka kuhusu hilo kwenye majadiliano yake na jarida la InStyle. Mwanabiashara wa Uingereza Faye Raimi Abraman ameanzisha kampuni ya kusaidia watu wanaoishi na matatizo ya kiakili. Wazo hilo lilitokana na kumtunza mama yake mzazi ambaye anaugua ugonjwa huo unaojulikana kama dementia. Tembelea tovuti ya BBC kwa habari zaidi. Jarida la Forbes limetoa orodha ya kila mwaka ya Wamarekani walio na utajiri mkubwa zaidi kutokana na biashara zao binafsi. Mwanamuziki Rihanna alikuwa nambari 33 akiwa na utajiri wa dola milioni 600, huku kampuni yake ya vipodozi ya Fenty ikisemekana kuwa na mauzo ya zaidi ya dola milioni 600 mwaka uliopita. Rihanna ametamba kwa kibao hiki cha Diamonds. Filamu inayoelezea maisha ya mwanamuziki Shawn Mendes ya In Wonder sasa itaonyeshwa kupitia mtandao wa Netflix itakapokuwa tayari Novemba 23. Filamu hiyo imeelekezwa na Grant Singer ambaye amefanya kazi na wanamuziki wengine waliosifika kama vile Lorde, The Weeknd na Sam Smith. Shawn Mendes amesifika na kibao hiki Treat You Better.
Time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can, and any girl like you
Hii ni Global News Beats.
BBC.
Ni matangazo ya DirayaDunia popote pale ulipo. Ni baada ya kuweza kupata hayo uliyoyasikia duniani, na hivi sasa basi tuelekee kwenye suala zima la biashara. Je, wafanya biashara sawa na miungano ya kibiashara wana mchango upi kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi? Hii mbona kama naitazama kwa mtazamo ambao hapana, hii si yenyewe. Niangalie ugonjwa wa korona.
Naam, pengine ngoja nilichukue mie hilo. Ugonjwa wa corona umebadili maisha.
Bwana we, namuona Victor Kenani. Naam.
Naam. Wacha tupate ripoti zaidi na Victor Kenani.
John Duhiu ni mkulima anayefuga punda katika kijiji cha Kamere, eneo la Naivasha nchini Kenya. Lakini mbali na awali alipokuwa anawafuga punda hao kuwasaidia kubeba mizigo, sasa wamekuwa chanzo cha chakula. Maziwa yao. Anasema kuzuka kwa janga la korona na amri ya serikali kufunga hoteli yake aliyokuwa akiendesha na mkewe Alice ili kuzuia virusi hivyo kusambaa uliziba mfereji wa kipato chake, na basi akaamua kugeukia kuuza maziwa ya punda.
Faida ya punda ni mimi nimeiona, na ndio nilianza nikajua, nikafundishwa na Waturkana.
Ni watu wengi sana huwa wanakuja na wamefaidika katika hii maziwa.
Anasema alianza biashara hii akiwa na punda watatu. Ila biashara hii imekuwa maarufu sana, na kutokana na wingi wa mauzo na wateja, alilazimika kununua punda zaidi ili kukidhi mahitaji ya wateja wake. Kulingana na Bi Alice, anasema ubora wa maziwa ya punda haulinganishwi.
Ladha ya maziwa ni tamu yenyewe, ni tamu sana, vile iko na kashukari. Hata ukipika chai usiweke sukari ama majani.
Maziwa ya punda yanapendwa sana sehemu mbalimbali ulimwenguni. Maziwa haya hutumika kutengeneza chokoleti na hata jibini za bei ghali mno. Pia zinatumika katika kutengeneza sabuni. Na kwa Nduhiu, biashara hii imebadili maisha yake, kwani yeye huuza chupa moja ya maziwa kwa shilingi 150 za Kenya ama $1.50 hivi.
Hiyo maziwa inanisaidia kwa sababu wateja wale wanakujaga hapa ninauza mpaka inafika 1000 na ambaye inanisaidia kwa matumizi yangu ya nyumba na matumizi ingine.
Ripoti ya Umoja Mataifa mwaka huu ilikadiria kuwa watu milioni 20 watapoteza kazi zao barani Afrika kutokana na virusi vya korona. Lakini kwa mkulima kama Nduhiu ambaye tayari aliathirika, ilibidi kujikakamua ili maisha yasonge mbele. Victor Kenani, BBC, DirayaDunia, Nairobi.
Umesikia, uhitaji sukari wala majani chai, ni matamu.
Bwana usifanye masiara, si tumezoea wabeba mizigo. Sasa leo vipi hati maziwa yao unaweza kunywa? Sijui kama yana harufu kama ya mbuzi au
Kama watu wanakunywa ya ngamia, kwa nini si ya punda?
ngamia. Sasa wajua lazima pawe na utaalamu wa kuosha, lakini nitakuja onja, si haba.
Nitamwambia Victor Kenani atubebee hapa ofisini, alafu nitakutumania kwa Dar es Salaam.
Inshallah. Inshallah.
Na washikadau katika sekta ya habari nchini Kenya wameitaka serikali kuwachukulia hatua viongozi wanaohusika na kueneza chuki na kuchochea ghasia nchini badala ya kuikandamiza tasnia ya uandishi habari kupitia sheria zinazohujumu uhuru wa vyombo vya habari. Baraza la wanahabari nchini MCK, chama cha wahariri na muungano wa waandishi wa habari KUJ wamesema wanatiwa wasiwasi na maazimio yaliyopitishwa hivi karibuni na kamati kuu ya usalama wa kitaifa yaliyoidhinishwa na baraza la mawaziri kwa lengo la kudhibiti mikusanyiko na shughuli za kisiasa, kwani miongoni mwa vipengee vya maazimio haya yanaingilia kazi za wanahabari nchini na kuhujumu haki ya kupata taarifa. Awali nimezungumza na naibu afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanahabari nchini Victor Bwire kufahamu zaidi kuhusu kinachowatia wasiwasi kuhusu maazimio hayo mapya.
Sisi tuliangalia kwanza kabisa mahali ya kusema, mambo ya kusema media watakuwa held responsible, sijui wakihosti mtu akisema maneno fulani ambayo itachukuliwa kama ya kueneza chuki ama ya matusi ama mambo kama yale. Kuna kipengele ambacho kimesema watu wa social media, sijui kama utapost kitu kwa ile social media account yako ambayo kwa mtu fulani akiangalia ataona kama inaeneza chuki, itachukuliwa. Kulikuwa na very vague requirement. Sasa mambo yale mengi ambayo walikuwa wanasema ni mambo ambayo tayari yako kwa code of ethics ama inasimamiwa na sheria zingine nchini. Kwa hivyo hatukuona ni sababu gani tena yaanze kurejelewa. Kwa hivyo ile ilitukera na tukasema kwamba lazima inatoa wasiwasi, kwa sababu kwa mara nyingi tofauti za kisheria zimetumika kuweza kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari na ile civic discussion kwa hii nchi, ambayo ni kitu ambacho hatujapendelea. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaonelea kwanza kabisa watoe vita ya siasa katika vyombo vya habari.
Hudhani pia lakini kwamba vyombo vya habari vina wajibu mkubwa mno wa kujaribu kutowapatia fursa na majukwaa hawa ambao wanaeneza chuki, wanatoa matamshi ya kikabila, hawa ambao wanafanya siasa ambazo ni za ovyo zinazoweza kulitumbukiza taifa katika ghasia? Vyombo vya habari pia vina wajibu wake hapa.
Vile nimesema Caro, ni kwamba vyombo vya habari viko na wajibu mkubwa, na ukiangalia katika ile vipengee ambavyo vinaongoza utendakazi wa vyombo vya habari, ile Code of Ethics for Practice of Journalism, kabisa kabisa inapeana, haikubali hate speech. Ukiangalia ile kipengee namba 25 katika Code of Ethics ya waandishi wa habari inasema mambo ya hate speech msiweke. Na ukiangalia vipengee vingine vinasema mambo ya conflict sensitive reporting, yani mkuwe makini mkilete watu katika hewa. Iko na mambo ya ile live broadcast, wanasema lazima upeane 7 seconds delay. Yale yote yamewekwa kwa sababu vyombo vya habari vinajua viko na jukumu kubwa, na sio vile tu ni masomo ambayo tulisoma katika vita vya ile post election violence ya 2000 2008, ambapo kumbuka mmoja ambao walipelekwa wale suspect katika Hague alikuwa mmoja wao Bwana Sang alikuwa mwandishi wa habari. Ukisoma Kriegler report, waki report zote zinaangazia na zimesema kwa upana ni role gani media inasemekana iliplay. Kwa hivyo vyombo vya habari vinajua ni kwamba viko na jukumu kubwa, na utaona kwamba sisi kama baraza la vyombo vya habari tumefanya karibu sana na vyombo vya habari katika zile internal editorial guidelines za vyombo vya habari. Tumefanya training za conflict sensitive, wanajua ni jukumu lao ni gani, na kama watakosea tuko na Complaints Commission katika Media Council, unaweza leta ile complaint hapa. Na wale ambao hawaridhiki na Media Council Complaints Commission wanakubaliwa kisheria kwenda katika kotini. Kuna Defamation Act bado iko, kuna Penal Code ya Kenya bado iko, kuna Cybercrime ile Act, kuna Hate Speech Act, kuna sheria ambazo mtu ambaye ameona amekosewa na vyombo vya habari anaweza chukua.
Na mapema wiki hii chama cha wanasheria nchini LSK kiliwasilisha kesi mahakamani kupinga maazimio yaliyopitishwa na kamati hiyo kuu ya usalama wa kitaifa. Je, na nyinyi pia mnataka kuchukua mkondo huo wa kuichukulia sheria kamati hiyo kutokana na kile kilichopitishwa?
Sisi tunaamini ka dialogue, mazungumzo huwa yanasaidia. Maanake hii si mara ya kwanza. Unakumbuka siku ile, for example, siku ile yule bwana Raila alikuwa akitoka Uingereza while you away, walipofunga redio zote, amini TV 4 na redio siku ile ya live coverage. Unakumbuka 2016 tukiwa na tatizo ya digital migration, kama media ilikuwa imekataa, sisi Media Council huwa tunakuja kama moderator, sisi tunakuja kuleta umoja. Kwa hivyo sisi tunaamini katika dialogue, bado tunaweza kaa pamoja na tukaelewana makosa iko wapi. Tumeeleza serikali kwamba hatujafikia wakati wa kusukumana namna hiyo. Kwa hivyo sisi bado tunaamini kwamba ile inaendelea ni msukumano wa kisiasa, na tusitumie msukumano wa kisiasa tukawavuta ndani watu kama media ambao hawahusiki.
Naam, huyo ni naibu afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanahabari nchini Kenya, Victor Bwire, kama alivyozungumza naye hapo awali. Tukisonga mbele, msikilizaji, tukirejea sasa Tanzania, Mtanzania Samir Ibrahim amepata fursa ya kuingia katika orodha ya vijana 20 bora katika tuzo za Jack Ma kwa wajasiriamali wa Afrika. Samir mwenye makazi yake mjini Nairobi ni mjasiriamali wa pembejeo za kilimo zinazowezesha uzalishaji wa mazao kwa wakulima wadogo. Tuzo za Jack Ma zinalenga kuwainua mashujaa wa biashara kote Afrika ili kupambana na vizuizi mbalimbali vya maendeleo. Taarifa zaidi na David Nkya.
Ufadhili huu wa bilionea wa China Jack Ma barani Afrika ni maalumu katika kuboresha sekta mbalimbali, hususan zile zinazoonekana kudorora. Samir Ibrahim ambaye ni raia wa Tanzania ni mwanzilishi wa kampuni ya SunCulture inayojishughulisha na usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima hususan wenye kipato cha chini. Kwa upande wake, anasema hatua hii itampa nguvu zaidi za kuinua wakulima wa Afrika.
Being amongst the 20 finalists for Africa's Business Hero Award is really exciting.
Kuwa miongoni mwa vijana wafanyabiashara walioingia katika hatua ya 20 bora katika tuzo za Jack Ma imenipa moyo sana.
I'm really honored and grateful to be amongst such amazing people.
Ni heshima kubwa sana kwangu kuwa miongoni mwa watu hao, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Jack anafahamu kwamba Afrika ina matatizo ya upatikanaji wa chakula.
But more so, I'm excited that the Africa's Business Heroes program recognizes that we are in a food crisis.
Sasa virusi vya korona pia vimeendelea kusababisha uhaba mkubwa.
COVID-19 has triggered an already growing food emergency. The number of people facing food insecurity can grow to 265 million.
Zaidi ya watu milioni 265 wanaweza kuwa na uhaba wa chakula. Kwa hivyo tuzo niliyopewa ambayo inatambua umuhimu wa kampuni yangu katika kuwasambazia vifaa vya kilimo wakulima nchini Kenya inaashiria kwamba wakulima wadogo wanaweza kusaidia kuilisha dunia.
And selecting an entrepreneur, myself, and a company that represents smallholder farmers is so important because it recognizes that smallholder farmers in Africa can be the solution to feed the world.
Kwa Samir, ujasiriamali sio tu kupata fedha. Lengo lake ni kuwafikia watu wengi zaidi ambao wasingeliweza kufikiwa kwa namna ya kawaida.
I think entrepreneurship is important. Break free of the system that is holding so many people in marginalized positions.
Nafikiri ujasiriamali ni kitu muhimu sana kwa sababu unaniruhusu kuwafikia watu wengi ambao wasingeliweza kufikiwa.
And it allows me the opportunity to use the resources that I'm so lucky to have to help those who may not have the resources but have solutions to their own problems.
Unasaidia pia kutumia rasilimali ambazo nimebarikiwa kuwa nazo kusaidia kutatua changamoto zao. Kwa hivyo huwa tunasema tunatafuta suluhisho na wateja wetu kwa wateja wetu.
We always say that we build solutions with our customers for our customers.
Kwa hivyo tuzo na nafasi hii inanifanya kuendelea kuwa mbunifu zaidi ili kuleta amani kwa watu duniani kote.
And entrepreneurship allows me and our entire team to do things in a better way and happiness for more people around the world.
Leandra Limo ni mjasiriamali kutoka Tanzania. Yeye anaelezea ni kwa namna gani kijana mjasiriamali anaweza kutumia kazi yake kuweza kuinua jamii ya watu wa chini.
Wakati tunafanya hizi kazi, tupo katika jamii, inamaanisha kwamba tunajua matatizo na vitu vyote ambavyo vinatokea katika jamii. Vitu ambavyo tunavyovifanya tunatakiwa vivyo tunaangalia jamii inahitaji nini. Kwa katika wakati unatatua matatizo yakiwa na lenga uhitaji kwenye jamii, inamaanisha kwamba utakuwa unaendelea kutatua matatizo ambayo yapo kwenye jamii. Hata unapopokea kama ni tuzo, hata unapopokea shukrani au ni kitu chochote, unakuwa unafurahia kwamba leo nimeweza kubadilisha maisha ya mtu mmoja au maisha ya watu wawili, nimeweza kubadilisha perception labda ya vijana na nimeweza kuleta kitu kizuri kwenye nchi ama heshima na vitu kama hivyo.
Kwa upande wake, Paul Mashauri ambaye ni mchambuzi wa uchumi na mhamasishaji anasema ni wakati wa vijana wa Afrika kuanza kufanya vitu vidogo vidogo na vyenye matokeo chanya ambavyo vitakuwa rahisi kuonekana katika ngazi za kimataifa.
Jambo la msingi ni kwamba ukiangalia Waafrika na sio Waafrika tu, hata watu wengi duniani ambao wameweza kupewa tuzo kama ambavyo tumeona kwa kijana huyu wa Tanzania nchini Kenya, Samir, mara nyingi wamepata nafasi hizo kwa sababu kwanza wamefanya kitu ambacho kina athari chanya kwa jamii. Sasa watu wengi sana huwa wanadhani ili uweze kupewa tuzo au utambulike kimataifa unatakiwa ufanye kitu kikubwa sana, labda utengeneze rocket. Hapana, jambo la msingi ni kufanya kitu ambacho kitagusa maisha ya watu. Inaweza ikawa ni katika kuondoa umaskini, katika kuondoa magonjwa, inaweza ikawa ni katika kuwapa watu elimu na kadhalika na kadhalika.
Mnamo mwaka 2018, Jack Ma alitangaza ufadhili wa awali wa dola milioni 10 kwa wafanyabiashara 100 barani Afrika katika kipindi cha miaka 10 ijayo, ambao wana kipato cha wastani lakini wenye uwezo wa kufanya jambo lenye kuleta manufaa katika jamii. Mbali na mambo mengine, tuzo hiyo inajumuisha utoaji wa ruzuku kwa mashujaa wa biashara 100 wa Afrika. Tuzo ya kwanza ya mjasiriamali wa Afrika ilikuwa mwaka 2019 ambapo mashujaa 10 bora wa biashara kila mmoja alijishindia dola milioni 1. Huu ni mwaka wa pili wa mashindano hayo, na kila mwaka wahitimu 10 huchaguliwa ili kuweza kuwapa fursa ya kuacha alama katika jamii zao. David Nkya, BBC.
Naam, kila laheri kwa Samir Ibrahim, tunatumai kwamba atapata hiyo fursa ya wakfu wa Jack Ma.
Inshallah. Na tukiangalia sasa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaona kuhusiana na michezo, Makwaza kule Mbeya, huyu ni mdau wa michezo anasema, ewe Shadrack Mwansasa, unapowatafuta hao madada watafuta nini? Wanchoma roho mie mshabiki wa timu yangu inonchoma kila siku, wataka waseme timu yangu.
Mimi mniache kwa hayo niliwaambia, mniwache kabisa, sitayaweza.
Nishakuacha.
Namuona Isaya Sambo mpenda amani akiwa Tanzania, naye anasema kama hayana athari za kiafya maziwa ya punda anayanywa tu, tumekula na kunywa vingapi kwani?
Asante. Ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawa na saa 12:15 kwa Afrika ya Kati. Miongoni mwa taarifa kuu jioni ya leo ni pamoja na Rwanda kuhalalisha kisheria ukulima na mauzo ya nje ya nchi mmea wa bangi kwa ajili ya matumizi ya tiba. Washikadau katika sekta ya habari nchini Kenya waitaka serikali kuchukulia hatua viongozi wanaohusika kueneza chuki na kuchochea ghasia nchini humo badala ya kuikandamiza tasnia ya uandishi habari. Vilevile, waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla asema athari zilizosababishwa na mkasa wa moto katika mlima Kilimanjaro si kubwa. Hii ni BBC.
Naam, kwenye internet bbcswahili.com kuna taarifa hapo kuhusu Waafrika wanaomwombea ushindi rais wa Marekani Donald Trump. Bila shaka natumai kwamba taarifa hiyo itakuvutia kuelekea kwenye bbcswahili.com. Mahakama mjini Nyanza kusini mwa Rwanda inaendelea na kesi dhidi ya mwandishi wa habari wa kujitegemea Phocas Ndayizera na wenzake 13 wanaoshtakiwa ugaidi wa kutumia vilipuzi. Mwandishi huyo alifanyia kazi na vyombo vya habari mbalimbali nchini Rwanda na mara kwa mara alikuwa pia akiripotia BBC idhaa ya Kinyarwanda na Kirundi, na amekanusha mashtaka hayo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Yves Bucyana anayefuatilia kesi hiyo.
Kinachoendelea katika kesi hii ni kwamba washtakiwa wanatoa maelezo yao kuhusu mashtaka dhidi yao, kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na mwendesha mashtaka katika kikao cha awali. Kumbuka kwamba mwendesha mashtaka ameshapendekeza hukumu ya kifungo cha maisha jela dhidi ya watuhumiwa wote 14. Wao wanajaribu kutoa hoja zao na ambazo labda wana matumaini wanaweza kushawishi mahakama.
isitoe hukumu hiyo.
Na msingi wa mashtaka dhidi ya mwandishi huyo na watuhumiwa wenzake ni upi?
Wanashtakiwa ugaidi kwa kutumia vilipuzi na kushirikiana na makundi ya waasi kuangusha utawala wa Rwanda. Msingi wa mashtaka ukiwa kwamba baadhi yao akiwemo Phocas Ndayizera walikamatwa wakiwa na vilipuzi mjini Kigali ambavyo wangetumia pamoja na mitambo mingine ya kielektroniki kulipua baadhi ya miundombinu iliyoko mjini Kigali kwa ushirikiano na watu wengine walioko nje ya Rwanda akiwemo Bwana Cassien Ntamuhanga. Huyu anashtakiwa kama mtu aliyetoroka gerezani hapa nchini Rwanda na kukimbilia ugenini, na ndiye anayechukuliwa kama mratibu mkuu wa mpango huo wa kuhujumu usalama wa taifa baada ya yeye kujiunga na makundi ya upinzani.
Naam, hivi washtakiwa wenyewe wanasema nini kuhusu mashtaka dhidi yao?
Wanapinga mashtaka hayo. Phocas Ndayizera ambaye hasa amesikilizwa na mahakama leo amesema kwamba alifanyiwa vitendo vya mateso akiwa katika ngazi ya upelelezi na kusaini ripoti ya mashtaka kutokana na unyanyasaji na mateso aliyofanyiwa. Amesema kwamba mwanzo aliulizwa kuhusu mambo ya uandishi wa habari. Kumbuka yeye ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, na akashangaa baadaye alipofikishwa mahakamani na kuanza kuulizwa kuhusu ugaidi na vilipuzi na kutaka mahakama kufutilia mbali pendekezo la mwendesha mashtaka la kumpa kifungo cha maisha jela. Kesi naweza kusema kwamba kutokana na jaji ameahirisha kikao cha leo na imeahirishwa hadi kesho.
Asante sana Yves Bucyana. Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla amesema kwamba asilimia 1.6 ya mbuga ya kitaifa ya mlima Kilimanjaro imeteketezwa na moto hadi sasa. Chanzo cha moto huo ulioanza Jumapili alasiri bado hakijajulikana na uchunguzi bado unaendelea. Waziri ameongeza kwamba moto umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana na swala kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mvua ilionyesha jana usiku. Juhudi za vikosi vinavyopambana kuuzima moto huo zimeweza kuzaa matunda, ingawa vikosi hivyo bado viko mlimani vikipambana kuuzima moto, kufyeka mimea na kuchimba mitaro ili kuzuia kuenea zaidi kwa moto.
Uchunguzi wa kina bado unaendelea juu ya chanzo cha moto huu. Kuna hisia mbalimbali, lakini kiukweli mpaka sasa kama serikali hatuna jibu la moja kwa moja kwamba moto huu umesababishwa na nini, na hivyo tungependa ibaki hivyo. Hatupendi kumnyoshea mtu yeyote yule kidole kwamba pengine huyu ndo amesababisha moto. Bahati mbaya imeshatokea, janga limeshatokea, na tusingependa kuhangaika kumtafuta mchawi. Sisi tunahangaika kudhibiti moto, na tutakapofanikiwa tutaendelea kufanya uchunguzi zaidi zaidi kwa kweli, kwa malengo ya kujifunza na kujipanga kwa siku za mbeleni.
Kulingana na ripoti rasmi zilizotolewa jana, zaidi ya watu 500 walijitolea kusaidia shughuli hiyo pamoja na walinzi wa mbuga, wachukuzi, waongoza watalii na wenyeji. Hata hivyo, Waziri Kigwangalla alisisitiza kwamba shughuli za utalii hazijaathiriwa hata kidogo.
Madhara sio makubwa sana kiikolojia, lakini kwa sababu pia ni takriban asilimia 1.6 tu ya eneo lote la hifadhi ambalo imeguswa na janga hili, na hivyo madhara yaliyojitokeza kwa kweli ni kwenye nyasi chache, ni ukanda ambao una nyasi na vichaka vichaka vidogo, lakini pia kuna baadhi ya ndege wanaishi kwenye maeneo hayo. Kuna mijusi, lakini pia baadhi ya pengine nyoka, labda vyura aina fulani hivi ya viumbe vinavyoishi katika eneo hili, lakini madhara sio makubwa sana kama ambavyo moto huu ungetokea huku chini kwenye eneo la mountain forest ambapo kuna msitu mzito.
Ni Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Hamisi Kigwangalla. Hata hivyo, mwandishi wetu Eagan Salla yuko juu ya mlima Kilimanjaro kushuhudia hali ilivyo.
Kikubwa ambacho tumekishuhudia ni kwamba tumefika kwenye eneo lile ambalo moto ndipo ulipoanzia, ambapo ni eneo lenye majani mengi ambayo ni makavu, lakini pia miti mifupi mifupi ambayo pia kwa namna moja ama nyingine ina majani makavu makavu mengi. Lakini eneo hilo tayari kwa namna kubwa tunaweza kusema kwamba moto umezimwa, lakini sasa moto umehamia upande wa pili wa mlima, ambapo jitihada za wazima moto pamoja na watu ambao wamejitolea zinaendelea kufanyika. Mpaka jioni hii tumekuwa tukipishana na ya vijana na hata wazee ambao ni miongoni mwa askari wa wanyamapori, wengine ni wapagazi, wengine ni magaidi, wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kwa ujumla wake, wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Ukabili moto.
Egan, tufahamishe raia wa eneo hilo wamepokeaje hali hiyo na wameishughulikia vipi?
Wakati tukipanda kwenda kushuhudia eneo ambalo moto ndipo ulipoanzia, ni kwamba tumepishana na makundi makubwa kwa madogo, baadhi ya watalii wakiendelea na shughuli zao kwenye mlima huu wa Kilimanjaro kama kawaida. Makundi ya wanafunzi, hata raia wa kigeni tumewashuhudia, baadhi wakipanda, wengine wakishuka.
Naam, hebu tueleze kwamba umefika sehemu gani ya mlima Kilimanjaro
Eneo ambalo tupo sasa hivi, tukirejea kutoka eneo ambalo ndilo linatajwa kuwa chanzo cha moto, eneo hili wenyewe wanaliita nusu njia, ambapo ni mwendo wa takribani saa moja mpaka kufika kwenye geti la kuingilia mlimani la Marangu.
na tunataka kujua kwamba shughuli za utalii vipi zinaendelea kama kawaida?
Kusema la ukweli, naweza nikasema zinaendelea kwa sababu kwa kipindi chote ambacho tumekuwa hifadhini toka asubuhi, tumeona watalii mbalimbali.
Naam, huyo ni mwandishi wa BBC Egan Sala. Tukisonga mbele, mapigano yameendelea katika ukanda unaozungumza Kiingereza magharibi mwa Cameroon kati ya wanamgambo wanaotaka kujitenga na kujitawala kwa eneo hilo na wanajeshi wa serikali. Zaidi ya watu 3,000 wamepoteza maisha yao katika mgogoro huo, huku maelfu wengine wakiachwa bila makazi. Mwandishi wa BBC Kilian Ngala alitembelea maeneo hayo ili kujua hali halisi ilivyo kwa sasa, na taarifa yake inawasilishwa studioni na Yusuf Mazimu.
Mary na familia yake ya watu 13 wanaishi kwenye chumba kidogo kabisa walichopewa na jamaa huko Yaounde. Maisha ya mama huyu yamebadilika miezi 9 iliyopita aliposhambuliwa na watu waliokuwa na silaha nyumbani kwake mjini Batibo, kaskazini magharibi mwa Cameroon. Walimuua mumewe na kaka yake na kumbaka dada yake. Mary mwenyewe akakimbilia Yaounde akiwa yeye na watoto wake wanne na watoto wengine wa dada yake. Anasema maisha yake hata sasa ni magumu.
One man like that took us to his house. He gave us one room for the 13 of us.
Mwanaume mmoja alitupeleka kwake na kutupa chumba sote watu 13.
The toilet was also full. All of us had scabies.
Vyoo vilikuwa vimejaa.
Our vaginas were itching.
Mtu huyo alijaribu kutaka uhusiano wa kimapenzi na mie.
One day they said like meeting. The pa was even struggle to make love with me.
Akaniambia kama hutaki kulala na mie, utafungasha virago vyako na kuondoka.
The man said, since you are like that, you don't want to sleep with me, people will pack and go. I said, no problem.
Nikasema hamna shida, tutaondoka tu, tutakuwa salama mtaani kuliko hapa.
We will still be beggar on the street. The man said, since you are like that, you don't want to sleep with me, people will pack and go.
Akatufukuza.
I said, no problem, we'll go. We will still be beggar on the street. He sent us out.
Mapigano yanaendelea katika eneo la jamii ya Anglophones ambapo maelfu ya watu kama Mary wanayahama makazi yao kutafuta usalama wakielekea Yaounde. Huu ulikuwa mgomo wa walimu na wanasheria mwaka 2017 ambapo ikageuka kuwa migogoro ya kisiasa. Kundi la Anglophones la Cameroon likitaka uhuru. Takriban watu 3,000 waliuawa na wengine zaidi ya milioni 1 wakayakimbia makazi yao. Kwa sababu ya shinikizo la mgomo huu, serikali ikaandaa mjadala wa kitaifa na kukubali mapendekezo yote ya huo mjadala. Inasema kwamba mapendekezo mengi yamefanyiwa kazi, ikiwemo kuondoa waasi zaidi ya 600 na kuwafanya kuwa raia wema. Inaelezwa kwamba tatizo la watu wa jamii ya Anglophones nchini Kameruni ni kutengwa, hali ambayo imesababishwa na kutokuwepo kwa utawala bora, na hivi sasa wanataka wao kufanya mambo yao kwa uhuru. Kwa sasa Mary na familia yake wana matumaini makubwa ya kurejea kwa amani ili waweze kuanza upya maisha yao ambayo yameharibiwa kwa kushambuliwa.
Asante Yusuf Mazim. Teresa Njoroge yeye anasimulia uzoefu wake katika siku yake ya kwanza ya kifungo chake cha mwaka mmoja gerezani. Alishtakiwa kwa wizi na kula njama ya ulaghai. Akiyafikiria maisha yake ya sasa na yale aliyopitia humtia simanzi. Amezungumza na Angugi namna alivyokaa gerezani na baada ya hukumu alionekana kwamba hakuwa na hatia na alishtakiwa kimakosa.
Jina langu ni Teresa Njoroge. Mimi ni mama watoto wawili na ni kiongozi wa shirika la kina mama ambalo linaitwa Clean Start. Na Clean Start huwa tunafanya kazi na kina mama ambao wamefungwa gerezani, na pia wakati wanapotoka gerezani huwasaidia kujenga maisha yao upya.
Katika jamii.
Na labda pengine Bi Teresa, ungetueleza, wajua sio kawaida kumpata tu mtu ameamua afanye kazi na wanawake walioko kwenye jela. Labda ni nini ambacho kilikusukuma kuanza kufanya kazi na wanawake hao?
Nilijipata nimefungwa hapa Nairobi, Lang'ata Women Maximum Prison, na nilifungwa pale kuhudumia kifungo cha mwaka mmoja, na mtoto wangu msichana alikuwa miezi 3 tu nilipofungwa. Na nilipofungwa pale Lang'ata Women Maximum Prison, ndio hili fikira la kuanza kufanya kazi na hawa kina mama lilikuwa, maana niliona vile wamama wengi kama mimi mwenyewe aidha hufungwa bila hatia yoyote, ama hata wakifungwa huwa ni wale wanyonge ambao hawana uwezo.
Pengine ungetupeleka katika maisha ambayo ulikuwa umeyazoea na kazi ambayo ulikuwa unaifanya.
Nilishikwa nikiwa kazini, nilikuwa nafanya kazi kama meneja wa bank, na polisi walikuja wakaingia kwenye benki wakasema wanatafuta Teresa Njoroge, maanake kuna pesa ambazo zilikuwa zimeibiwa. Wakaingia kwenye benki wakasema wanatafuta Teresa Njoroge, na nikawaambia ndio mimi, na hapo hapo wakanishika, na baadaye nilijipata sasa nimefungwa kwa kifungo cha mwaka mmoja.
Pengine ungetutajia yalibadilika kivipi, kwa sababu kama meneja naamini kwamba ulikuwa na maisha fulani ama daraja fulani ya maisha ambayo uliyazoea, na sasa umejikuta kwenye tunasema ukuta nne, yani huwezi kutoka.
Vile tu unavyosema, kwanza ni sasa niko kwenye hizo kuta nne, siwezi toka, siwezi piga simu, siwezi ongea, zungumza na mtu yeyote, huwezi hata piga simu, umefungwa pale, hauna freedom yoyote.
Na matangazo mengine kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ni hapo kesho saa 12 asubuhi katika AmkanaBBC. Kutoka kwetu, msimamizi wa matangazo Robert Kiptoo, fundi wa mitambo Jonathan Mwangi, mwenzangu Regina Mziwanda na mie Caro Robi, tunakutakia jioni njema. Kwa heri.